Mimi naunga mkono zaidi kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na vile wabunge walileta swala hiyo na ikaenda Senate, niliona katiba ilifuatiliwa, haki zake zilizingatiwa na uamuzi ulipofanywa jana, mimi kama mkaaji wa Kajiado nimefurahi na hiyo uamuzi na vile uteuzi umefanyika wa Profesa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ameonyesha ukakamavu, ameonyesha uzalendo kwa kazi ambayo amepatiwa ya waziri wa interior. Kwa hivyo ninaunga mkono kwamba Kindiki atalete mabadiliko katika Kenya, na niseme hivi kwamba ni vizuri kwa viongozi ambaye wanayepata nyadhifa kujua kwamba Kenya ni moja, na kama kiongozi atakuwa akiongelelea akiegemea pengine sehemu moja ya Kenya ama akiegemea mahali ametoka, haitakuwa kwamba kiongozi huyo anastahili kuwa kiongozi katika Kenya hii. Kwa hivyo mimi nasema Gachagua apumzike, aende achunge mlima, maana alikuwa na kazi mingi sana.
Kila kitu ni heshima, hata serikali inafaa kusukuma kuendeshwa na heshima. Kama mdogo hawezi heshimu mkubwa yake, hawezi heshimika. Hii siasa yote imeletwa na Gachagua, yeye ndio ameleta hii fitina yote, amegawa Wakenya, ameanza kupenda pande moja, wakati lebo yake ya cheo inafaa kuongoza Kenya mzima. Kwa hivyo haifai kabisa kwa kuongoza, wacha iondolewe, ipewe mtu ambaye inafaa kuongoza, kuweka mwana Kenya yote pamoja, kwa sababu anafaa sana. Tunataka mtu ambaye anaunganisha Wakenya. Hatuwezi kupenda mtu ambaye anapenda pande moja. Kwa hiyo aende nyumbani, nasema.